The Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done.
Jina la Baba
La Mwana
na la Mwana
na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Ehe, si wale malaika wapi? La Mwana na la Roho Mtakatifu. Si wale malaika.
What we waited for has come to pass. If I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say, see what the Lord has Can you see?
I'm Pastor Oliver Wanjala. I thank God for this far. It has not been easy, but the grace of God has been sufficient. I want to appreciate every person who has been of support in prayer, in giving. I really appreciate. And I know that this day is going to be a wonderful day. For it's the day that the Lord has made, that we celebrate and we give Him the glory. I believe at the end of it, we are going to have a testimony for the glory of the Almighty God. And you are most welcome. Shalom.
Kwa majina ni Kennedy Alola. I'm the best man of the day. Leo ni siku muhimu ambao wapenda hao wanafunga ndoa yao rasmi, ambao ni ndoa ya mchungaji wetu Pastor Oliver na mke wake. So siku ya leo kama best man nawakaribisha wote kwa harusi na mjisikie mko huru, na wote tunawatakia kila la heri katika maisha ya ndoa yao. Wacha Mwenyezi Mungu apate kuwabariki tukiendelea na sherehe. Asante.
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire and in darkest night. You were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness Of God. Yeah. And all my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now.
Majina yangu ni Nancy Nelima Nyongesa. Nimefurahia kuwa hapa siku ya leo. Kuna wakati nilitamani ya kwamba siku kama hii ikaje kwa maisha yangu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuifanya ikawe jinsi ilivyo. Kwa hivyo wale wote ambao mmepatikana siku ya leo mnakaribishwa, mjisikie huru na tufurahie pamoja.
Claire Tonga. Zaidi ya yote nimeokoka, napenda Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yangu. Kwa rafiki yangu Nancy, nakwambia uwe mwaminifu kwa ndoa yako. Mungu ni mwanzilishi wa hili ndoa, na ile kazi nzuri alianza katika maishani mwenyu ataikamilisha. Wenye wako kwa siku hii ya leo, yenyewe ni siku ya baraka. Naomba Mungu atutie moyo, atuongoze mpaka iishe ikiwa salama. Sifa na utukufu zitamrudia.
Mimi ni mama wa Nancy Nelima, upande mwingine ni baba. Nimefurahia hii siku sana. Mtoto yangu pamoja na ndoa yake na jamii yake, familia yake, wabarikiwe sana.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done.
I were you, I'll sing it to someone. I'll just sing it to someone. Say, see what the Lord has done. Can you see? See what the Lord has done. What we've waited for has come to pass. Oh, see what the Lord has done. Can you say, my eyes have seen, my ears have heard, I have seen what the Lord has done. The baby I've been waiting for, he has brought it to pass. Hey, see my eyes, see my Samuel. Hey, see what the Lord has done. See what the Lord has done. It's a marvelous thing. It's a glorious thing. What I've been waiting for.
So, bwana harusi ajipange kuingia na timu yake. Wanakuja kwa maridadi kabisa. Kile unaweza wasindikisha nayo ni makofi na sigalagala. Ndio hakika mlikuwa mnawasubiria. Naona bwana harusi anakuja hapa na best man. Smile iko kwa mbali. Wapi makofi ya bwana harusi na timu yake? Makofi, makofi, makofi. The white one is for the bwana harusi. The golden one ya best man. Na timu yake ikae nyuma yake. Wapi sigalagala? Harusi tunayo ama hatuna? Wapi sigalagala? Piga tu makofi, unapiga makofi, unapiga makofi. Ongeza makofi. Sigalagala, sigalagala, sigalagala. Kama sio wewe, Mungu kweli. Piga makofi. Mko tayari kweli kupokea bibi harusi? Anatembea kwa maridadi akisindikizwa na wazazi. Wapi sigalagala wa mama, wa mama, sigalagala.
Ongeza makofi, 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 wapi nduru? Wapi nduru ya bibi harusi?
Wote wakae hadi waingie mahali pa kukaa. Kama mahali pa kukaa hakuna, songesha watu. Watu wasonge mpaka siku yote ikae. Hey! Hey! Shangwe na vigelegele! Okay.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, tunakushukuru kwa makuu ambayo unatenda. Tazama Jehova, tulipanga kama wanadamu, na hakika Mungu wangu ishie milele umetuwezesha ukatufanikisha. Tazama, ni wakati mwema ambao tunasongea mbele zako katika ibada hii. Tunaomba Baba mbingu kufunguka kwa ajili ya siku hii, ya kwamba tutakapoanza anza na sisi, na tutakapomaliza hakika utukufu utakurudia. Na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen.
Weka mikono juu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Inua, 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 inua. Vigelegele, vigelegele. Umenipanua Bwana, umenipanua Bwana. Wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye uwezo, Masia wangu nakukimbilia. Wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye uwezo. Oh, nakukimbilia. Wewe mwenye uwezo wote, wewe mwenye uwezo, Baba Yesu wangu nakukimbilia. Haya, Western sasa. Hawa watu ni wa Western bwana. Weka mabeka tayari. Oh, Mwami Yesu yangula. Yangula yangula. Yangula. Oh, Papa Mwami yangula. Mabeka. Oh, Nyasaye wanje yangula. Nanga yangula. Yangula. Haya kuche. Oh, mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga. Oh, ulichanga kwimbo sana. Hey! Haya mabeka.
Wapi makofi ya juu? Mwenzako chochea, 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 chochea. Mwikulu bemanga haleluya.
Mwikulu bembanga haleluya.
Mwikulu bemanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya. Oh, mwikulu matunda ongene.
Mwikulu matunda konyene. Mwikulu matunda konyene. Mwikulu matunda konyene.
Haleluya, haleluya.
Haleluya,
Haya, tukikaa chini pole pole. Tukikaa chini pole pole. Haleluya, haleluya.
haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Angalia mwenzako muulize hapo vipi? Basi kwa wakati ambao umefika, ningependa tufanye introduction. Kwanza kabisa tujue ni kwa nini tuko hapa. Leo ni siku ya harusi ya Pastor Oliver and Dada Nancy. Bwana Yesu asifiwe. Na because the men of God in the house, ningependa kuwatambulisha ama wajitambulishe, Ndio tuweze kutembea pamoja. Natumai itakuwa ni vizuri ama namna gani? So kindly ningependa to give this chance to the pastors who are in the house ili waweze kuwasalimia, wawaambie majina, na natumai tunaweza kusonga mbele pamoja. Amen. So kindly welcome, sir. You introduce kabisa.
It's okay. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananikumbuka? Nimekuwa hapa muda ambao sio mrefu sana. Amen. Kwa hivyo kwa ambao tu ni wageni, naitwa Naftal Obuya, mimi ni mchungaji kule Nairobi. Nimekuja na mke wangu, naomba kuja wasalimie. Tumekuja kwa ajili ya kufurahia harusi yako, kwa sababu tumetoka Nairobi tukakuwa tuko within, na tukaambiwa kuna harusi, na tukasema lazima tukuje tusherekee siku yako mchungaji na dada yetu. Sawa sawa. Si tunawapenda sana. Pigia Yesu makofi jameni. The name of Jesus Christ, and we are here courtesy of our sister Jane, who is the sister of my dear wife. Kwa hivyo si awasalimie tu, hii ni siku ya maharusi. Tusichukue muda wenu hata kidogo. Ninaelewa mambo ya harusi vizuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Frida Obuya na ninamshukuru Mungu. Yeah, ni siku ya harusi.
Pigie makofi, ni mwimbaji pia. Kuna kipindi nitamslot in aweze kubariki bwana na bi harusi na we, si itakuwa poa? Haya, Bishop, kuna mchungaji wa Pastor Oliver, si ndio? Kindly karibu salimia watu, mwambie majina. Mpigie makofi askofu anapokuja. Makofi tu mpaka akifika hapa ndio nawacha kupiga.
Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu aliye karibu na wewe. Sema tu ah. Unajua siku ya furaha ni ya furaha. Ama ni nini? Hata tuswake makofi jameni. Naitwa Bishop Kuta. It's a well known name. Mimi mchungaji wa Pastor Oliver. Nimemchunga toka utotoni mpaka wa leo. Si Mungu ni mwema? Mambo yakitendeka kama yanavyotendeka hivi, unajua ni Mungu. Tumeandamana na wandani wake wa karibu sana wa Oliver. Can you stand? Wandani wake sana. Hawa ndio wamemlinda na kufanya Oliver vile alivyo. Yeah. Hapo tuna Pastor Sam, Moses, Pastor Emmanuel, Peter. Tuwaswakie makofi jamani. Thank you so much, Pastor. It is their day. We don't want to take time. Kanisa Apostolic Evangelism. Thank you.
Pia ni vizuri nasi tujiintroduce pande hii, si ni kweli? Ndio wageni pia watujue. Ambaye anaongea ninaitwa Reverend John Omoke, is the senior pastor of this church. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji sio msumba, niko na my dear wife hapa. Kindly come by. Pia naye aseme majina tu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo niko na furaha, nashukuru Mungu. Tumeamka tuko wazima. Kwa majina naitwa Janet Omoke ama Mama Mark. Nafurahia sana siku ya leo. Nafurahia nikiona dada Nancy akimeremeta mahali pale. Mungu awabariki sana pamoja na Pastor Oliver. Barikiwe.
Pigia yeye makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wanapawa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Margaret Otieno, ni mmoja wa wachungaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi siko single. Otieno simuoni, ameshikika kidogo, na nashukuru Mungu.
Wageni mmekaribishwa sana. Amen.
Simama bwana. Kwa sasa ni mchungaji, si ndio? Tukigeuza tena pande nyingine ni bi harusi, si ndio? Bwana harusi. Unajua bwana harusi hakuangi na mambo mengi, si ni kweli? I welcome you, servant of God, to pray for the word. Come. Your mic, sauti rudi chini kidogo tu.
Father, we thank you and we bless your holy name. We acknowledge the power in your word. Asante kwa sababu thy word is so powerful, O God, and the Bible records clearly. You have elevated your word even above your name. Lord, as we sit to hear your word, I pray that the anointing of God comes over your servant. And may your word come forth with power, producing results that are only worthy your word. We acknowledge that the word of God is what brings us around. And we thank you because of the free will of your word that is going to come forth through your servant. Lord, we bless and worship you. In Jesus' name we believe and pray. Amen.
Bless you. Pigie mchungaji makofi mazuri. Salimia watu wawili watatu, waambie karibu sana. Welcome, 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 welcome. Amen. So ningependa read for us the book of John chapter 2, Yohana 2 mstari wake wa kwanza hadi 10, and then tusome Proverbs 11 verse 29. Na ningependa kunena kwa kifupi tu how to begin and maintain your marriage. Namna ya kwanza na kudumisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo moja kuanza na ni jambo lingine kudumisha. Kwa hivyo vile vile kama kuna kuanza pia kuna kudumisha. Ningependa kusoma katika Proverbs New Living Translation, and then Pastor Margaret will read kwa Kiswahili the book of John chapter 2 verse 1 to 10. Nasoma. Those who bring trouble on their families inherit only the wind. The fool will be a servant to the wise. Tarudia. Those who bring trouble on their families inherit only the wind. The fool will be a servant to the wise. Soma kwa Kiswahili ndio kila mmoja aelewe.
Methali mlango wa 11 mstari wa 29.
Yes.
Ataabishaye nyumba yake mwenyewe
Ataabishaye nyumba yake mwenyewe
ataurithi upepo.
ataurithi upepo. Unapotaabisha nyumba yako, kile utarithi ni nini? Upepo.
Mpumbavu atakuwa mtumwa
Na mpumbavu atakuwa mtumwa
wa mtu mwenye moyo wa akili.
Wa mtu mwenye moyo wa akili.
Yohana Mtakatifu mlango wa 2 kuanzia 1 hadi 10 inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mamake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kuwatawadha kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioiteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kuikunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Amen.
Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Salimia mwenzako namna ya kuanza na kudumisha ndoa. Hiyo ndio jambo ningependa kuzungumzia kwa kifupi, vile Bwana atakapoweza kunisaidia. Maandiko tumesoma maandiko mawili, lakini kwanza ningeanzia katika Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 10. Maandiko yamesema kulikuwa na harusi katika Kana ya Galilaya, vile tuna harusi katika Power of Jesus Busia. Haleluya. Na katika hii harusi maandiko yanasema Yesu, wanafunzi wa Yesu na pia mama, najua hata baba wa Yesu alikuwa mahala pale. Walikuwa wamealikwa na wageni wengi. Na katika ile sherehe maandiko inatuambia watu wakasherekea, ikafika mahali divai ikaisha. Mama wa Yesu akamwenda Yesu akamwambia divai imeisha. Na ndiposa Yesu akamuuliza mamaye, hii inanihusu kivipi? Wakati wangu hujawadia. Lakini akijua kile atakachofanya. Maandiko yanasema mama ya Yesu akasema, mtii kile atakachowaambia. Na jambo la kwanza ningependa kusema namna ya kuanza ndoa na kuweza kudumisha ndoa ni kwamba you must invite Jesus into your life. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa isiyo na Yesu katikati ni ndoa ya shida, ni ndoa ya mahangaiko, ni ndoa ya vita. Na kwa hivyo vile hao walianza ndoa, walijua haiwezi kukaa vizuri pasipo kumwalika Yesu, na Yesu naye akaja. Na kwa hivyo ningependa kutia changamoto ambayo uko hapa siku ya leo. Je, katika hiyo ndoa yako ambayo unaishi, Yesu amekaribishwa ama amefungiwa nje? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, karibisha Yesu katika ndoa yako, katika nyumba yako. Karibisha Yesu awe at the center. Haleluya. Sababu ni gani? Wengi tunaanza na tunaweka Mungu kando, lakini baadaye shida zinapoanza ndio tunataka Yesu ahusike. Mungu ni vigumu kudumisha kile ambacho hakuanzisha, lakini kile kinaanzwa na Mungu kitadumishwa na Mungu katika jina la Yesu. Yesu akiwa katika ndoa, mambo yote itakuwa sawa sawa. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako, hata wakati mnakondoleana macho, hata wakati mnachunana kidogo, hata wakati mnatusiana, Yesu akiwa kwenye chombo, mambo itakuwa ni sawa sawa, maana anajua namna ya kutengeneza mambo. Haleluya. So walialika Yesu katika sherehe yao. Na katika hii harusi vile ilikuwa katika enzi ya Kana Galilaya, naamini ya kwamba Yesu amealikwa katika jamii hii because they are the servants of God. Na kwa hivyo hata mambo iende vile naweza enda in life, Yesu akiwa yeye atahakikisha mambo yako sawa sawa. Jambo lingine ambalo ni la muhimu, hospitality is key in any marriage. Kwa kila ndoa ni vyema kukaribisha watu. Kukaribisha watu ni jambo la muhimu sana. Na unaona, huwezi jua utakayemkaribisha ni nani. Na katika ile hali ya kukaribisha, mama wa Yesu akawa ako pale. Alipoona divai imeisha, aliendea Yesu na kumwambia, unajua divai ni ishara ya furaha. Mtu ambaye amelewa unakuta ako na furaha ya ulimwengu yake. Kwa hivyo wine inapoisha inamaanisha kuna wakati inafika kwa ndoa, furaha inaisha, heshima inaisha, upendo unaisha. Na sasa huyu mama wa Yesu, maana alialikwa, alijua in this marriage wine imeisha. Na kwa hivyo unapokaribisha watu, unaweza karibisha ukakuta umekaribisha malaika. Na wakati mambo itakapoumana, yule uliyekaribisha anaweza beba suluhisho lako. Ambia mwenzako, karibishanga watu kwako. Hata boma isiyotembelewa na watu, hiyo sio boma. Kweli ama uongo? Lakini boma unapotembelewa na watu unasikia vizuri. Kwa hivyo hospitality is key. Bwana na bi harusi, dada Nancy, wageni watakuja, wanaweza toka pande ya pasta, wanaweza toka pande ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hii niseme ama nisiseme? Mara nyingi unaweza kuta kuna watu wako na ubaguzi. Ikiwa ni wa kwetu nitawashughulikia vizuri, ikiwa ni wa pande nyingine wapambane na hali yao. Hiyo sio roho ya kukaribisha watu. Halo, wakati mmoja jamaa akawa anaenda nyumbani, akaambia mkewe tunaingia supermarket kufanya shopping, na akajua wanaenda wapi? Kwa kina bibi. Mama alibeba mpaka mahali pa kubebea ikakosekana, na wakaenda. Siku nyingine akasema tunaenda kwetu kwa kina mzee. Mama alipeana visababu mingi vile hakuna pesa, uchumi ni ngumu, wataelewa. Akachukua vitu kidogo kidogo, wakaenda. Siku nyingine mzee akajanjauka, akaona kuna vile grafu hapa it's not equal. Ikiwa ni kwao vitu iko mingi, ikiwa ni kwetu ni chache. So akamdanganya akamwambia tunaenda kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Akabeba kama kawaida, kwa hakuna excuse. Alishtukia gari inaenda, anamuuliza tunaenda wapi? Mwambia relax. Walishtukia wanajikuta wako kwa kina mzee. Ndiye akajua kwetu hataki viende, kwao viende. Ambia mwenzako hiyo roho na ishindwe katika jina la Yesu. Karibisha watu wote sawa, wa kwenu na wa kwao wote ni jamii moja. Sema haleluya. Hii mambo mnaionanga? Mimi nafikiria labda mimi ndio naionanga tu, kumbe hata nyinyi mnaionanga. Kwa hivyo hii mambo iko kila mahali. Ambia mwenzako sasa Mungu akusaidie. Na ndiposa unasikiza neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Welcome all people alike. Hospitality is key in any marriage. Walikaribisha na kumbe mwenye wamekaribisha ako na suluhisho la shida yao. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Jambo la tatu, there will always be a crisis in marriage. Hata malaika wawili wawane wenye wanasema haleluya amen, huyu akiomba kitu anasema rabasha, yule naye anasema lakata kabayala. Kuna mahali itafika watabongana. Halo, hata waongeleshane ndimi, huyu anajibu thanks, huyu naye anaongelesha thanks. Kuna wakati shida hutokea kwa ndoa, upende usipende. Angalia mwenzako, kwako kuliwahi tokea shida? Na kama haijatokea omba, lakini siku moja inaweza tokea. Na ikitokea usifikiri hiyo ndoa sio ya kawaida. Crisis inapotokea maanishi ndoa sio mzuri. Ndoa bado ni mzuri. Lakini there are things that do happen ili ku strengthen you na mjue namna ya kunavigate katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Shida kwa ile ndoa ya Kana Galilaya, divai iliisha na wageni bado wako.
Wanahitaji kuburudishwa. Itafanyika namna gani? Katika ndoa watu wanapofanya courtship, unasikianga honey, peremende, sweetheart. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanapoanza kukaa mwaka moja, mbili, tatu, unaanza kusikia hiki kimutu, hiki kimwanamke, hiki kimwanaume. Ujue sasa vindo vimeanza kufanya nini? Chenjanga. Kuna siku ungalisema na mtu anasikia. Kuna siku utasema ni kama hujasema. Kumekuwa namna gani? Uliza mwenzako kunakuwa namna gani? Mwambie mwenzako vindo vichenjanga. Hiyo inamaanisha crisis imeanza kutokea. Lakini ni ili crisis itokee, Yesu akiwa at the midst atawasaidia kutengeneza mambo. Haleluya. Uliza mwenzako, shida inapowapata mnakimbilia kwa nani? Ongelesha mwenzako, hapa tunaongeleshana. Kwani leo hamna midomo? Uliza mwenzako, wakati mmekuarushana mnakimbilianga nani? Wakati maongezi pelekani, huo mnaambia nani? Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombea katika mchana wa leo, iwe shida inaweza tokea, upendo ukarudi chini, heshima kati yenu ukarudi chini, lakini katika yote wache mwelewe, murudi kwa msalaba, mahali ndoa ilianzia, na mambo itakuwa sawa sawa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na jambo la nne la kuanzisha na kudumisha ndoa, timing is of importance. Ambia mwenzako, preparation and timing is very key. Maandalizi na kungoja wakati unaofaa ni jambo muhimu sana katika kila ndoa ama katika kila jamii. Unaona, mama wa Yesu alijua when to go to Jesus na kumwambia, na akatoka. Na aliposema vitu havikufanyika instant. Yesu alibehave ni kama my time has not yet come. Lakini akaambia wale servants, chochote atakachowaambia na mfanye. When the right time came, Biblia inasema there were servants, na kulikuwa na mabalasi sita, wakaambiwa jaza maji. Kisha Yesu akawabarikisha na akawaambia, choteni, pelekea mwenye sherehe. Alipoonja ikawa ni tamu kuliko ile ya kwanza. Sikiza mpendwa, it is possible you can enjoy your marriage even at the age of 60, at the age of 70, at the age of 90. Inawezekana. Watu wengi tunakuwa na tabia mzuri mwanzo mwanzo, lakini vile tunaendanga with the time tunachomwanga katabia kengine hatukukajua. The late Wamalwa, there's a day alikuwa anaongea akasema, people place safe cards on the table but dangerous ones under the table. Kwa wale mmecheza cards, kuna kitu inaitwa joker. Hiyo uonyeshe opponent yako, unafichanga, unamwangalia tu, nimetoa hii. Then mwisho unamwambia dangerous card warning. Anaangalia, anaambia maliza, alafu unamaliza. Uonyeshi. Na vile vile in marriage, there are people who can hide their character, lakini inapoendelea inaanza kutoka. Tabia ni kama mimba, hauwezi ukaficha. Mara ya kwanza unaweza weka jamba, ukaweka mikono kwa tumbo, lakini inafika hata nguo inakataa, mwisho inakuambia lazima utafute free dress. Hallelujah. Number 5, obedience to God's word is key to success in marriage. Kutii kwa neno la Bwana ni muhimu sana katika mafanikio ya ndoa. Katika chapter 2 verse 5, mama wa Yesu aliwaambia, mtii chochote atakachowaambia na mfanye. If you want to be successful kama mama, kama mzee, ama anybody in any area, Neno la Bwana, na walipotii, what was a problem iligeuka kuwa sherehe, na sherehe ikaendelea kama kawaida. Na watabiria katika mchana wa leo, shida yote inaweza kuwa katika ndoa zenu, Mungu alete suluhisho na furaha iendelee kama kawaida, msamaha iendelee kama kawaida, heshima iendelee kama kawaida. Kama unaamini sehemu yako, sema amina. Consistency in marriage is very important. Unajua consistency inamaanisha kitu chenye ulianzia kinafaa kiendelee kuliko kirudi chini, kiende kikipanda kikiendanga. Na ndio unaona wakati ile divai imetengenezwa, mwenye meza anapoletewa alisema hii ni kali kuliko ile ya kwa. Na akasema watu wengi kwa sherehe huleta mzuri mwanzo, mwisho wanaleta mbaya. Ninaombea yote aliyoko hapa, usimalize vibaya katika maisha yako, katika ndoa yako, umalize vizuri. Hata kama ulianza na kung'ang'ana na mahangaiko, mbele iko sawa, Yesu akiwa ushukani. Patia mwenzako hivyo, mwambie mbele iko sawa. Biblia imesema in Proverbs 11 verse 29. Pastor, welcome, I use you please. I want you to help me preach here. Nisaidie ukastuli kamoja. Hiyo. What do you see here? Unaona nini? Maji. Maji iko kwa nini? Chupa hii inaitwaje? Hii maji inaitwaje? So kuna vitu tatu hapa. There is the content ambao ni maji. Kuna the container ambao ni chupa. Na kuna the label ambao ni UL. Katika maisha kila mtu ako na content. And you have the label. And there is the container. Container ni mwili inaonekana. Content ni kile kilicho ndani yako. The label ni how do people know you? Bwana Yesu asifiwe. Man of God, let's say you want what? Water. Pick the water. Nataka utoe hiyo label. Haya, sasa man of God, hii maji ndio ukuwe nayo, it has the price. Kweli ama uongo? Ndio uichukue ikuwe yako. You have to pay for it. Ndio tunaita dowry. Hello? Uliza mwenzako, wewe umeoa ama umeoleka? Na ni nini imepelekwa kwenu? Because ndio uwe na hii maji, you must pay for it. It is maybe 30 bob. Sawa sawa? Man of God, lebo imetoka na unataka maji. Nikikuuzia hii maji utachukua? Kwa nini usichukue na ni maji unataka? Uelewe ni nini? Maana the label haiko. Ambao mwenzako, the label on you matters a lot. Kuna watu they say I don't care, but you must care. Kuanzia leo lazima ufanye nini? You must care. What is labeled on you, it was can determine kununuliwa kwako ama kukataliwa kwako. Halo? Hii maji sasa, man of God, kuna vile unaweza kunywa bila kuishika. Ndio ushike lazima ufanye nini? Ndio kunywe ndio lazima ufanye nini? Lazima uishike. You feel it. What you are drinking. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema namna gani? Anayetaabisha familia yake atarithi upepo. Nataka ushike namna ifanya hivi. Shika. Nionyeshe umeshika nini? Tena inua hivi. Shika kitu. Umeshika nini? Hivyo ndivyo mtu anayetaabisha familia yake atatoka bure.
Wewe ni mzee, unataabisha your family. Wewe ni mama, unataabisha familia yako. Kila utarithi vile maandiko yamesema is only a wind. Ni ombi langu, hakuna mtu angependa kurithi upepo. Ungependa utoke na kitu katika jamii yako, ungependa ndoa yako kitu kionekane. Ambia mwenzako, nakataa roho ya kurithi upepo, na ikiwa hutaki kurithi upepo, wacha kutaabisha familia yako. Open the kifuniko. In as much as angependa kunywa hii maji, lazima ahandle hii container vizuri. Ukifinya sana, what happens? Maji itamwagika. Na ikimwagika, kwa mfano bi harusi ndio amekaa hapo, unaona vile ako white, afinye tu maji mwagika, utaona akishtuka. Sababu ni gani? Inapomwagika haiaffect yeye peke yake, ina affect hata wale walio karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Whenever crisis occurs, it does not affect only you, it affects even the entire family. Na ikimwagika hapa, sitabidi tena mopa itafutwe ya kupangu. Ambia mwenzako, the mess you have created, be ready to rectify it. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhubirie practically. Now you can take your water, man of God. But utaisikia vizuri ikiwa na lebo na ikiwa kwa container. Container ni wewe. Content ni kile kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. There are people even in the church. We can pray, we can give, we can do all things. But after that, what we do is opposite. Bwana Yesu asifiwe. The trouble you cause haikuaffect peke yako, ina affect even those who are around you. Pigia Bwana Yesu makofi. God bless you, man of God, kwa kukubali kuhubiri pamoja na mimi. Tusimame kwenye miguu yetu. Najua kwa harusi kama hiyo ukihubiri sana watu hawasikiangi. Watu wanafikiria pilau, wanafikiria keki. Hello? Mbona mwenzako, bila hii neno hiyo keki inaweza kuwa sio keki. Na tunakuja hapa, hawa ndio wanaunganishwa, lakini pia na wewe inakusaidia urenew, urekebishe mahali ulianza amba. Bwana Yesu asifiwe. Tumekusanyika hapa siku hii ya leo mbele za Mungu Mwenyezi na mbele ya umati huu kuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo Paulo anasema ni lazima iheshimiwe na watu wote. Na kwa sababu hii sio vyema kuingia kwa haraka na bila kumakinika. Kwa hivyo inataka mtu ujihoji na uweze kumakinika kabla hujafanya maamuzi kama haya. Lakini kwa makini na kuogopa Mungu, watu hawa wawili wanataka kuingia katika ndoa hii takatifu. Ningependa wazazi wa Pastor Oliver wakuje wapeane pastor kwa ajili ya kwenda kuoa. Leo ndiye anaoa. Bwana Yesu asifiwe. And then the parents wa dada Nancy pia nao watakuja wapeane dada Nancy anapoenda kuoleka leo. Wazazi wa pande hii wako wapi? Ngeomba kwa sababu ya space we'll do something here. Haya, utamleta ukinipokeza hapa, itakuwa vizuri. Bishop, karibu. Najua wewe ndio umekuwa ukihudumia huyu kabla akuwe pastor. Kuja hapa. Simama hapa ni askofu. Sasa nauliza wazazi, mko tayari kupeana huyu mwanaume leo naye akuwe na jiko?
Nimekubali mbele ya Mwenyezi Mungu.
Haya, na wewe unasemaje?
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Pastor, najua wanaweza taka kupeana na wewe hujakubali. Nakubali kupeanwa?
Nimekubali.
Okay, mlete basi. Mkabidhishe askofu hapa. Tushike kwa mkono askofu. Amen. Sasa wazazi, mmefanya kazi mzuri kumlea huyu, kumkuza huyu mpaka amefika wakati kama huu. Kuna kitu mnaweza sema kifupi?
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Siku ya leo nina furaha tele tele. Nimeona hakika mkono wa Bwana na ishara ya Mwenyezi Mungu imetendeka. Nimefurahi sana napomshika huyu kijana wangu, my second born, Pastor Oliver, na ni mtumishi wa Mungu. Hakika hata Biblia inasema ya kwamba bila alikubali kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu lazima akuwe na mke. Kwa maana bila kuwa na mke angekuwa mhubiri wa kutosha. Lakini siku ya leo vile ameoa, ndoa yake itaheshimika milele na milele.
Haya, haya. Si mmoja akiongea amemaliza because of time. Haya, wapigia wazazi makofi, wamefanya yao sasa wanapoenda kukaa. Mungu awabariki sana mama kwa kazi mzuri. Amina. Mnaweza rudi, wacha sasa kijana yenu apambane na hali yake. Best man anakuanga hapo nyuma yako. Unajua ndio bodyguard. Haya, upande wa kina dada, wazazi wako wapi? Haya. Shikilia mzuri na bodyguard mama pande ile. Haya. Wewe mwenzako siku kama ya leo bi harusi akwange na haraka. Hata kama angependa kukimbia, mavazi yake hawezi mruhusu akimbie, inabidi aende kama mzee Kobe. Haya, lete bishop tupokee hapa. Amina. Haya. Okay. Ningependa kuuliza mzee, ningependa kupeana huyu msichana.
Tumependa kupeana huyu msichana Nancy kwa kijana yangu Oliver.
Amen. Mama, unapenda kupeana msichana yako aoleke?
Napenda kumpeana baba.
Haya, mwenye anapeanwa anakubali kupeanwa ama anakataa?
Nakubali.
Haya, peana basi. Iko kitu ya kusema?
Kwangu niko na furaha kwa Nancy kuoleka kwa kijana yangu Oliver. Nawatakia maisha mema kwa ndoa yao, wawe na heshima kwa pande zote, kwa baba na kwa mama. Muwe mnatimiza mambo ya Mungu. Na nimefurahi sana kwa hii kanisa ambaye mmemlea Oliver kwa muda huu wote mmekuwa naye. Nimefurahi na nimempenda kwa sababu mmenilelea watoto kwa njia ya kanisa. Nimeshukuru sana. Asante Pastor.
Mama, unasema vile jambo?
Bwana Yesu asifiwe. Nililea mtoto yangu huyu kwa heshima, kwa kimasomo. Hata nimempeana kijana yangu, huyu mtoto hana alama yoyote. Aheshimiwe na mume wake, mume wake aheshimiwe kwa mume wake, kwa bibi yake. Waheshimiane, wasifurukane. Walinde watoto yao kimasomo, tena kwa utukufu wa Bwana na muinua huyu Mungu awalinde kabisa sawa sawa na mapenzi yake. Muishi kwa furaha tukufu kwa Bwana. Haleluya.
Sina mengi, but mengi tutaongea baadaye.
Pia mwenzako mengi ni baadaye. Piga wazazi makofi mazuri wanaporudi. Asante sana wazazi kwa kazi mzuri mlifanya kulea binti huyu. Haya, Bishop sasa achilia pole pole pole. Sasa ningependa kuuliza nyinyi mko hapa, kuna mtu yeyote aliye na sababu tosha ya kupinga hao wawili wasiunganishwe katika hii harusi? Kama uko nayo uinue mikono juu, lakini kabla uinue ujue tumetangaza wiki 3 na hakuna mtu alipinga. Kwa DC tulienda, tuko na certificate. Kwa hivyo hata ukitoa maoni yako, maoni yako ni tasa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako umechelewa. Na vile umenyamaza namna hiyo, ambia mwenzako unyamaze hivyo forever. Usiwahi fungua hiyo mdomo yako tena. Nye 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 nye. Vile umenyamaza, unyamaze forever. Labda malaika Gabrieli alitokea pastori wa usiku akasema wasiunganishwe. Achana mkono sasa. Achana mkono. Unajua inaweza kuwa sisi tunafikiria harusi iko na malaika amekutokea usiku, pastor. Ningependa kukuuliza, uko na sababu yoyote ya kuzuia msiunganishwe katika ndoa?
Sina sababu.
Piga makofi. Tusikie na dada. Labda alitokewa na Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia harusi cancelled. Na kuuliza dada, uko na sababu tosha ya kuzuia hii harusi isiendelee? Kama kunayo sema iko, kama hakuna sema sina.
Sina.
Piga makofi sasa mazuri. Amen. Sasa harusi tunayo ama hatuna? Haya, songa hivi sasa. Nataka msonge pande hii sasa hivi. Songa pande hii. Kuja hivi kidogo. Best, best, rudi. Sasa kabla ya hapa, ningependa Pastor Oliver, unajua kuna mtu kwa Biblia alibadilishiwa, walingoja giza wakabadilisha. Can you confirm kama ni yeye ndio tuendelee na mipango ama namna gani? Pastor is confirming. Mimi zao ana confirm ni yeye ama sio yeye?
Yeye kabisa.
Ni yeye kweli? Hebu angalia vizuri.
Nimemcheki.
Aya, dada, huyu ndio huyu ama umebadilishiwa? Oh, kumbe ni wao. Sema ni wao. Sema wow. Sigaragara iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa naona mambo iko sawa. Mambo iko? Unajua Mr. Ken, utasimama hapa nyuma. Madam unasimama nyuma yako. Unajua nimesonga hivi ndio hii kamera ione kuna pila hapa inazuia keep line. So ningependa utashika mkono wa kulia wa dada. Naomba asaidiwe mic. Best man amshikie mic. Pastor Magi wakishe hiyo mic. Kama kuna mic nyingine hapa. Ndauliza, tamshikia. Nauliza mwanaume kwanza. Pastor Oliver, je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa katika hali zote za maisha na muishi pamoja jinsi Mungu atakavyowawezesha na katika utakatifu wake? Kama unaweza utasema ndiyo.
Ndiyo, nitamchukua.
Piga makofi mazuri. Then naendelea na kuuliza, je, utampenda, utamheshimu na kumtunza yeye katika ulimwengu huu wa kubadilika, Katika maisha na kukataa wengine wote na kushikamana naye peke yake madamu Mungu atakavyo ama mtakavyoishi? Sema ndiyo.
Ndiyo, nitatenda.
Haya, wachisha mikono kidogo, hiyo maneno isink. Mwenzako hiyo maneno inateremka pole pole. Unajua maneno mengine itaki haraka haraka, hutaki uharakishe, nataka unaongea ina haya. Sasa dada na wewe shika Pastor Oliver kwa mkono wa kulia. Nitakuuliza maneno haya. Dada Nancy, je, utamchukua mume huyu kuwa mume wako wa ndoa halali na kuishi pamoja jinsi Mungu alivyoamuru katika ndoa takatifu? Kama ni hivyo nasema ndivyo.
Ndiyo.
Na unajua unaongea ukimwangalia. Haleluya. Hii maneno inafaa kwa ile tamu ya kutoa nyoka pangoni. Je, utampenda, kumheshimu na kumtii katika mabadiliko haya ya maisha na kukataa wengine wote na kuambatana na yeye peke yake madamu muishipo? Utasema ndiyo.
Ndiyo.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Achisha mikono sasa. So ni wakati mzuri ambapo tunaenda kula kiapo sasa. Mnapoenda kubadilishana pete, ningependa hizo pete sije. Askofu, tena ulichomoka? Wewe uko hapa na mimi hapa. Naomba ubarikishe pete hizi.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakupa sifa na utukufu kwa ajili ya sherehe hii, ya kwamba Mungu ulianzisha upendo ulio wa ajabu kwa ajili ya mwanadamu, ukamfunganisha pamoja wakawa kitu kimoja. Naomba ya kwamba hii iwe ishara ya kwamba watakapoangalia watakumbuka mahali wameanzia na upendo wao uendelee. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini.
Haya, chukua pete ya madam. Si kama unajua ni gani. Yake ndio kubwa ama yako ndio kubwa? Yake ndio kubwa. Haya, shika hivi askofu. Sasa shikia yeye mic. Toa hiyo karatasi, haitajiki sasa hiyo, kata. Haya, shika mkono wake wa kushoto. Inua juu vizuri, kila mtu aone. Utasema haya maneno wakati itaenda kuisha, ukisikia jina la Mungu Baba ndio naanza kuweka. Na unajua maneno sasa ni ile yenye ulikuwa umeweka hii miaka yote, uitoe na sauti ya upendo, sauti ya kupembeleza, sauti ya kufurahisha. Ndiye asikie kweli napendwa. Mimi,
Mimi
majina yako ni gani bwana?
Oliver Wanjala Barasa
Na kuchukua wewe
ninakuchukua Nancy Nelima
kuwa mke wangu wa halali
kuwa mke wangu wa halali wa ndoa,
wa ndoa, kuishi pamoja
kuishi pamoja
kuanzia leo na kuendelea katika mabadiliko yote ya maisha,
kuanzia leo na kuendelea katika mabadiliko yote ya maisha,
kwa mema na kwa mabaya,
kwa mema na kwa mabaya,
kwa umasikini na kwa utajiri,
kwa umaskini na kwa utajiri,
kwa ugonjwa na kwa afya,
Kwa ugonjwa na kwa afya.
Nitakupenda,
Nitakupenda,
nitakutunza
nitakutunza
wewe madamu tuishipo.
wewe madamu tuishi.
Kwa hivyo nakupa amina yangu kwa jina la Baba,
Kwa hivyo nakupa amina yangu kwa jina la Baba
la Mwana
na la Mwana
na la Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amen. Subhanallahi iko wapi? Dada, chukua pete hiyo, utakata hako kakitu kamewekwa hapo, utashika mkono wake wa kushoto, mwambie maneno kuliko vile amekuambia. Yaani nataka umshinde. Sema mimi, mwekee mic. Mimi
Mimi Nancy Nelima Nyongesa
nakuchukua wewe
na kuchukua wewe Oliver Wanjala Barasa
kuwa mume wangu
kuwa mume wangu
halali wa ndoa.
halali wa ndoa.
Unamwangalia kwa macho, usiangalie chini. Sasa unaambii mchanga, unaambia yeye. Tuishi pamoja
Tuishi pamoja kuanzia leo na kuendelea
kuanzia leo na kuendelea katika mabadiliko yote ya maisha, kwa mema na kwa mabaya, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
katika mabadiliko yote ya maisha, kwa mema na kwa mabaya, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
Nakupenda.
Nakupenda,
Hiyo kweli imekaa kama anapendwa. Nitakuheshimu,
nitakuheshimu, kukutii,
kukutii, e madamu,
e mume wangu,
e madamu tuishipo.
e madamu tuishi.
Kwa hivyo sasa nakupa amina yangu kwa jina la Baba,
Kwa hivyo sasa nakupa amina yangu kwa jina
la Mwana na la Roho Mtakatifu.
la Mwana Mtakatifu.
Sigalala iko wapi? Unaona vile viketi imebadilika? Wakushukuru na kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Oh, kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, hakuna kama wewe Bwana, ni wewe tu, hakuna kama wewe Yahweh, ni wewe tu. Haya, haya, sigara, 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 sigara. Yes. Oh, shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Haleluya, shangwe nasema. Oh, shangwe, haleluya, shangwe twasema haleluya. Oh, shangwe twasema, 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 Sema, shangwe twasema, shangwe na vigelegele na makofi ya juu. Hosana, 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 imba Hosana, muinue, mwabudu, Hosana, muinue, mcheze. Aya, zunguka, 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 zunguka. Hallelujah. Yeah. Hey, sema hey. Leta mikono yenu. Kwa vile hawa wawili wamekubali na wameunganishwa katika ndoa takatifu, kwa mamlaka ambayo nimepewa na kanisa na Mwenyezi Mungu na taifa la Kenya, ninawatangaza Bwana na Bibi Oliver and Nancy Wanjala. Makofi mazuri. Sasa pastor, ambia mwenzako sasa. Ambia mwenzako sasa ni sasa. Unaelewa sasa ni sasa ni nini? Sasa si amepewa officially. Can you pastor kiss wa kiperemende? Tunangoja. Haleluya. Pole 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 pole. Kama mwenzako wewe kama una yako, pambana na hali yako. Ama panga yako haraka hivi kwa haraka. Halo? Mimi sina haraka. Ninangoja kitendo. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Yesu uinuliwe milele. Baba uinuliwe milele. Hey! Milele milele. Yesu ni Bwana. Milele milele. Milele na milele. Milele milele. Uinuliwe milele. Uinuliwe milele. Baba uinuliwe milele. Baba uinuliwe milele. Hey! Milele milele. Yesu ni Bwana. Milele milele. Milele milele. Shashusha. We, fanya ile kitendo Bwana. Tunangoja. Ambia mwenzako haijaisha. Na uwezo tudanganya. Hapa hakuna cha kusema eti aibu. Unaibikia nani? Si wazazi wamekupeana officially? Ama wazazi mna hawana shida, wamesema hawana shida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa usiachilie mkono bwana. Ukiachilia ataponyoka. Hakuna kuachilia. Sasa unajua pasa roho imetulia. Sasa si harusi ishafanyika. Hebu unasemaje kitu? Sema kitu. Ama ladies first. Sema kitu handi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina cha kusema, ni furaha tu tele tele. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu. Siku hii ni Mungu alipanga jinsi ilivyo na wote tumefurahia. Ni hayo tunambarikiwe.
Tusikie pasita naye anazungumza vipi?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Salamia jirani yako salamu za Western. Hizo zinakuanga handshake.
Unafinya mpaka mtu apige nduru.
Shake, shake, shake mkono yake namna.
Unafinya mpaka mtu apige nduru, hiyo ndio salamu ya Western.
Haleluya.
Sio ya kuwekelea mkono na kusema pambana na hali yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geukia jirani mwambie you look like a winner.
You look like a winner.
Amen. Nashukuru sana kwa kukuja. Nashukuru sana for your support. Nashukuru sana for coming to celebrate together with God bless you.
Hallelujah.
Nashukuru.
Ningeomba the servants of God wote wako katika nyumba, we are going to kneel here. Tutaenda kuwabariki katika jina la Yesu. Best couple watasimama, mtaface huku kwa madhabahu. Halafu best couple watasimama nyuma yao. Servants of God, pastors, bishop, kindly come over. Tunawaombea ndio waende kusaini certificate. Sawa sawa? Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Things are in control. Sasa bishop utaomba, mchungaji utaomba. Si sawa sawa? Na itakuwa ni vizuri. So tuanze na nani?
Wacha tuombe. Baba Mungu uliyeanzisha ndoa katika bustani ya Edeni, ulikuwa na makusudi ya upendo wa mbinguni, maana huo ushirikiano ambao ulikuwa nao kwa ajili ya mwanadamu ndio ule ambao umeonyesha mahali hapa ya kwamba Mungu wetu hapa wanapounganika, wanapokuwa kitu kimoja, Roho Mtakatifu awatawale. Na ninajua ya kwamba hakika neno lako halibadiliki. Chochote kile ambacho umeunganisha, mwanadamu hana mamlaka kutawanyisha. Tunaomba ya kwamba afya nzuri itakuwa pamoja na jamii. Mungu wetu utaweza kuimarisha ndoa hii, iwe ya afya iliyo nzuri, iwe ya baraka, na ukawapanue ili hata katika hali ya kifedha na maendeleo itakuwa ndani ya ndoa hii. Jamii zao zitabarikiwa kwa sababu ya hawa. Aliye na macho mbaya kwa ajili ya hawa apate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Na mtangazia Ibilisi hana nafasi, hana mamlaka juu ya hawa wapendwa. Wataendelea na watarudi nyuma, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, indeed you are the foundation of all families and all marriages. We thank you even because of causing us to be witnesses to this that is happening on this altar, whereby these your servants, my God, have come together in mutual agreement according to Scripture to begin their family and put it on the true altar of Christ. And my Father, I know the altar of Christ is unshakable. Kwa hivyo msingi huu ambapo wameweka ndoa yao, huu msingi hautingiziki in the name of Jesus Christ. We decree and declare that heavenly blessings are theirs. The blessings of Abraham are theirs. Materially and spiritually, they are blessed in Jesus' most holy name. Their ways are blessed in every area in the name of Jesus Christ. Na kushukuru kwa sababu kila ambacho Bwana ameanzisha, hakuna shetani ambaye anaweza kuyumbisha in Jesus' name. We declare that even their children are blessed in Jesus' most holy name. Whatever they lay their hands on to do, it is blessed in Jesus' most holy name. Na katika huduma hii watakuwa ni wa baraka teletele. Father, we declare that now this young couple, my Father, shall excel, shall prosper in all the areas of their lives, that they have fulfilled all scripture concerning marriage. Father, we thank you kwamba agano lako linafanya kazi katika maisha yao. Lord, we bless you and worship you. In Jesus' name we believe and pray.
And amen.
So nitaalika praise and worship tunapoenda for certificate signing here, na itakuwa then from there nitawaambia what to do na itakuwa ni vizuri. I think nitasimama pande hii msainie hapa, or we can have a chair, mtu anakuja anakaa then anasign. Yesu asifiwe. Ambia mwenzako sasa ni kumalizia. Certificate inakuja in 3 copies. Moja inaenda Sheria House. Sheria sasa inasema within 14 days iwe imefika Nairobi. So I'll take it to Nairobi in less than 14 days from now. Moja watapewa, nyingine itabaki kwa file ya kanisa for record purposes. This is the first marriage kwa the booklet ya Power of Jesus International Ministries. Hii kitabu tumepata juzi. I've been joining weddings under the Redeemed Gospel Church, but officially today this is the first wedding I've joined under the license of the Power of Jesus International Ministries.
Nitapatia, nitawapokeza. Tashika nyote wawili. And then from there, sijui vile inawekwangwa, nyi wenyewe ndio mnajua vile itawekwa na vile mlikubaliana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, iwekwe vizuri, iwekwe vizuri, tuone itawekwa wapi. Sijui kama itawekwa kwa socks. Unajua kuna wazee wanawekanga pesa kwa socks. Sijui kama itawekwa kwa socks. Itawekwa wapi? Hiyo mchunge vizuri. Hiyo ndio inaonyesha sasa you are permanent and pensionable. Hallelujah. You are fully owned. Bwana Yesu asifiwe. Naona mchungaji ametulia leo, alalamiki. Bwana Yesu asifiwe. Na vile umetulia hivyo pastor, utuliange siku mingi namna hiyo. Atakapokuwa anagusa koti mwambie chukua hii, tena ongeza, chukua hii. Sio kwa leo tu umetulia, then after this unageuka namna hii. Unataka nini? Haya. Shika mkono hivi. Sasa nina furaha ku introduce before you Mr. and Mrs. Oliver Wanjala. Na kile Mungu ameunganisha, mwanadamu asijaribu kutenganisha isipokuwa kifo peke yake. Kwa hivyo ukiingilia hii ndoa ni kifo unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. In the name of the Father, Son and of the Holy Spirit we pray. Amen and amen. Sigalagala iko wapi sasa? Ningependa praise and worship mkuja hapa mnapo sasa tufurahie, maana harusi sasa imekamilika. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Ambia mwenzako tafuta appetite ya pilau sasa. Tafuta.
He has brought it to pass. I am Ella. Hey. See what the Lord. Come and see. Nigeria will sing this song.
Weka mguu mmoja hivi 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 hivi. Haya, kanyaga kanyaga mguu mmoja. Wapi kama weka shangwe na vigelegele? Wewe wacha wivu, hii ni harusi ya watu. Wapi vigelegele, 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 vigelegele? Vigelegele. Wewe jiachilie, jiachilie, jiachilie jamani. Naona mtu amekwama tu kwa kiti. Ah, nia yako ni gani? Mpango wako ni gani? Wapi shangwe, shangwe, kelele? Wewe kama hujapata shauri yako. Mchungaji Oliver amepata. Mchungaji Oliver amefaulu. Amepata mashini, sio mashini. Wapi? Wewe shuka chini, shuka chini. Ah, chini, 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 chini. Chini, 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 chini wewe. Wapi vigelegele, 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 vigelegele? Naomba jamii wa mama hawa wazuri wanajua kupiga vigelegele. Mimi nawakaribisha hapa free of charge. Kujeni hapa mnisaidie hii kazi. Hawa mama wameng'ara hapa. Karibuni tu hapa. Wapi shangwe na vigelegele, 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 vigelegele? Wewe toka kwa kiti, toka kwa kiti. Haujapandwa hapo. Wapi vigelegele, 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 vigelegele? Vigelegele, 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 vigelegele. Sijaona bwana harusi akicheza. Unateremka chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo. Wapi shangwe, kelele na vigelegele? Tufanye haraka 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 haraka. Asanteni, asanteni.
Mwana wa mayi nakhwenyile kumwoyo kwase kwakhusimile.
DJ pandisha, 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 tuendelee.
Maiwe baba na bange,
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
nitaishi naye ni mtunze, nimuvishe pete la upendo, nitaishi naye ni mtunze, nimuvishe pete la upendo.
Wale wanahusika na bahasha, tafadhali, kama kuna mtu ana bahasha, kuna watu wanaweza hitaji bahasha mahali hapa, zikaweze kupatikana, watu wakaweze kupewa.
Usime wange kumoyo omukhasi wangoyi, omukhasi wangoyi,
DJ, pandisha hiyo kitu, ongeza volume.
epapa mba mukhasi wangoyo, emayi mba mukhasi wangoyo,
Wapi vigelegele, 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 vigelegele?
engebasa naoya oya, mpenzi wangu ni muwenje, milele mimi ni mulinde, muzungu nizunguke naye, mubokoso ni mubosoboso, mjaluo ni mujalejale, mumeru ni mumaremare,
Wapi shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele?
Mkisu ni mguzeguze, mganda ni mgandegande, usime bwange bwe kumoyo, switi we kumoyo kwange, maiwe babana bange, Busime bwange bwe kumoyo. Omukhasi wangoyo, omukhasi wangoyo usale babana omukhasi.
Vigelegele, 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 vigelegele.
Omusani nakubusia omukhana, omukhana nakubusia omusani.
Kama unahitaji bahasha utainua tu mkono mahali penye uko. Najua bahasha ziko tayari na utapewa ikiwa hauna bahasha. Ni jirani. Karibu sana, karibu sana marafiki wengine wote. Ni wakati wenu marafiki, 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 hata pamoja na majirani. Wapi vigelegele, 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 vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Asante marafiki, asante marafiki. Wengine wote mnakaribishwa marafiki. Asanteni sana marafiki. Shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Bana ba papa nyanga kanyole nahabo mutambi nduli nyanga kanyole bana ba papa nyanga ya babasi.
Asanteni marafiki. Asante. Asante majirani hapa kwa zawadi yenu.
Mungu awatende wema. Mungu awatende wema sana. God bless you so much. God bless you. God bless you so much. Na Mungu aendelee kuwafanikisha katika kila hali. Sasa simama basi hapo. Sasa viongozi wa kanisa, mulete zawadi ya kanisa please. Kanisa iko wapi? Msigalagala kidogo yawa. Hii zawadi inasindikishwa na sigalagala. Ndio. Pastor, unapolala kwa hii mattress, Mungu akupe maono kabisa. Kama kuna mtu kwa kanisa angependa kumpatia zawadi, wakati ni sasa. Karibu sana, karibu sana from the church. Zawadi, washirika mlete zawadi kama uko nayo personal.
Wapi shangwe na vigelegele? Wewe kama ya Mukamsangoli, wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya Mukamsangoli. Wewe kama ya, wewe kama ya Mukamsangoli, wewe kama ya, wewe kama ya, wewe kama ya Mukamsangoli. Kelele, shangwe na vigelegele. Cheza tu tukijitayarisha wakati wa keki. Wale wanaohusika katika ukataji wa keki, tafadhali mjiandae, mjiandae. Kendale nawe mwana wa wele, kendale nawe mpaka nafsi. Wale wako wanashughulika na keki, tujiandae, tujiandae. Mwana wa wele, kendale nawe mpaka nafsi.
Sasa nataka kitu ya kwanza, umepika chakula, umekipakua, umeweka kwa meza. Kitu ya kwanza ni maombi. Baada ya maombi, nawisha mume wako mkono na kumwambia mume wangu karibu. So nataka uanze na nini? Sisi hatuwezi kukuombea, tutakuwa huko, wewe ndio utakuwa na kijana yangu pale.
Acha tuamini na tuombe. Father Lord, in the mighty name of Jesus, we come unto you this time. We thank you because of this provision. Bless it as we partake it. In Jesus' name we pray.
Mchungaji, si umesikia ameomba? Siku yenye akikupea chakula kama hajaomba mwambie sikuli. Kwa sababu kwa nini hajaombea chakula? Itakuwa ni makosa kubwa. Kijana yangu, kama hakuna pesa ya serviette, towel iko shilingi 20, 30, 50. Na I'll make sure ameileta ikiwa safi. Kata, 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 kata keki, kata, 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 kata vizuri, kata, kata mtulishe, kata, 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 kata mchungaji, kata Nancy, kata, kata, kata keki vizuri, hatutaki kamba, kata, kata, kata keki, kata, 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 kata vizuri, kata.
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able.
Sasa ni wakati unataka ulishe kijana yangu. Unajua ni mchungaji lakini kwa saizi ni kijana yangu. Nataka tuone vile utamulisha. Sijui hiyo sasa nataka nikufundishe. Hebu piga magoti ndio ulishe mume. Hiyo ndio heshima. Heshima, unapiga magoti chini, unampa mume wako chakula kama umepiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Hey, jameni. Haya, nataka nijue kwamba kweli ulikuwa unamulisha aje na sasa unaanza unataka umulishe aje. Hapo mupe chakula. Muangalie kwa macho kumpa chakula. Bado hujamaliza kazi. Kumbe kijana wangu ako na shida. Jinsi ulipokuwa ukimulisha sio vizuri. Nataka uanze hivyo kuanzia leo. Wamama mko wapi? Wamama mko wapi? Mko wapi wamama? Ichatosha mama, ikwa yake yote. Ilikuwa usimweke mtoto yangu mboga bila supu. Mweke akunywa amalize ni yake, hakuna mtu mwingine tena. Hivyo. Sawa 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 sawa. Aya aya aya. Sijui kijana yangu utamulisha aje leo. Leo ni maajabu. Weka hivyo. Ikaa hivyo hivyo. Usitudanganye hajai kukubeba. Hebu tuone leo anakubeba ndiye anakulisha.
I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Yeah. And all my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath.
Lazima itimie. Mungu ananiwazia mema, ananiwazia mema, tena mawazo ya amani lazima itimie, lazima itimie. Nani kama Mungu Bwana? Nani kama Jehova Shama? Alinenalo atatenda. Hivyo.
Bwana harusi tingika kidogo.
Lakini anatembea anapita.
Wakati wa wazazi wa bi harusi kulishwa keki na watoto wao.
Tukae
Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running, it keeps running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness